Hujambo mwanamichezo popote pale ulipo, na nipende kutoa shukrani zangu za dhati kwa kuendelea kuchagua Sam Media Online TV, kwani sisi ni watu wa muhimu sana kwako. Tunao kukusanyia habari zote za kimichezo zilizojiri na zinazotaraji kujiri kutoka katika pande zote za nchi ya Tanzania na mpaka mipakani mwa nchi ya Tanzania, na kujuza ewe mfuatiliaji wa Sam Media Online TV ili upate kuenjoy. Na mimi nikusihi tu kama ni mpya tu katika channel yetu hii, kabla hujafanya chochote, nikusihi tu uweze kubonyeza alama ya kengele hapo juu, yani uweze kusubscribe na ili tuweze kwenda sambamba, ili hata siku nyingine uendelee kwa mtu wa kwanza kabisa kufikiwa na habari zetu za kimichezo pasipo tabu yoyote. Na habari kubwa tukupona usiku wa leo kutokea hapa Sam Media Online TV ni kuhusiana na usajili mkubwa ambao wameweza kufanya klabu ya wananchi Young African. Klabu ya wananchi iliweza kutangaza kupitia Instagram yao na kusema kuwa ifikapo saa 6 usiku wataweza kumtangaza kiboko mwamba hatari ambaye wameweza kumsajili katika klabu ya wananchi Young African. Na sasa mchezaji huyu naye sio mwingine tena ni Nickson Kibabage kutokea katika klabu ya Singida Big Stars, kiungo kabisa ambaye ni hatari sana, uchezaji wake ni mzuri, beki namba 3 ambaye tunaona ubora wake na kiwango chake kilikuwa ni kikubwa sana katika upande wa klabu ya Singida Big Stars. Wengine walikuwa wakifikiri labda kwamba Young African watatambulisha basi mchezaji huyu watakayemtambulisha labda ni mchezaji kutoka nje ya nchi. Hapana, ni mchezaji ambaye alikuwa akichezea katika timu hapa hapa nchini Tanzania, timu ya Singida Big Stars ambayo inapatikana huko mkoani Singida. Sasa mchezaji huyu Nickson Kibabage ni mchezaji mwenye uwezo wa hali ya juu na mwenye kiwango cha hali ya juu. Young African wananchi wamezamilia msimu wa 2023 2024, wanahitaji tena kufanya kitu kingine bora zaidi, maana ndoto zao ni kwenda mbali zaidi, na ndio maana tumeweza kuona wameweza kuingia mkataba na benki ya CRDB benki, lakini pia benki ya NMB benki ambao wameamua kabisa kuingia mkataba na benki hizo mbili, NMB benki pamoja na CRDB benki, wakiamini kuwa kufanya kusajili mkataba akumlazi kusaini mkataba na benki hizi mbili, basi ndoto zao za kufika mbali zitaweza kutimia, maana lengo lao ni moja tu, Young African katika msimu wa 2023 2024, ndoto ya wananchi Young African ni kutoa ubingwa wa upande wa klabu bingwa African, na sio ndoto tena ya kwenda katika upande wa kombe la shirikisho la mabingwa African, lakini wanahitaji ubingwa wa upande wa klabu bingwa African, lakini pia ubingwa wa ligi kuu ya soka la Tanzania Young African wanaohitaji. Na sio huo tu, pia wanahitaji ubingwa tena wa uchukue wa Azam Federation Cup, na ndio maana kikosi chao wananchi wanazidi kukiboresha siku hadi siku ili kuzidi kuwa bora. Katika mahojiano mkutano mkuu wa wananchi dhidi ya wanahabari uliofanyika tarehe 3 mwezi wa 7 mwaka 2023, Ali Shabani Kamwe mwanahabari wa klabu ya Yanga alisema kuwa usajili umeshakwisha kukamilika katika upande wa klabu ya wananchi. Kwa hiyo hakuna mchezaji mwingine ambaye anaweza kasajiliwa. Kwa hiyo wao washafunga dirisha la usajili na wachezaji wote wameshakwisha kuwasajili, bado tu kuweza kuwatangaza. Kwa hiyo amewaomba wananchi, mashabiki wa klabu ya Young African wakae mkao wa kura, siku yoyote katika wiki hii wanaweza kutangaziwa wachezaji ambao Yanga wameweza kuwasajili katika msimu huu ambao wataenda kucheza katika msimu wa 2023 2024. Young African wamejipanga kweli kweli, wanahitaji ushindi wa nguvu msimu huo utakapoanza, hawataki kupoteza, wanahitaji kuibuka na ushindi, na ndio maana tumeona wameweza kuanza na mchezaji huyu kutokea katika klabu ya Singida Big Stars, Nickson Kibabage, kiungo namba 3, kiungo mwenye uwezo wa hali ya juu ambaye sasa anaenda ameshakwisha kutua katika klabu ya wananchi Young African aweze kuonesha utundu. Yanga ni Yanga, hakuna kama Yanga, mabingwa wa Historia wanahitaji kuendeleza kuweka heshima yao ya ubingwa wa kihistoria kama jina lao linavyosema kwamba wao ni mabingwa wa kihistoria. Wanahitaji ndoto yao iendelee kuwa hivyo hivyo, na ndio maana wameweza kushusha vyuma, wameshakwisha kuanza kushusha vyuma na kuvitambulisha vyuma ambavyo wameshakwisha kuvisajili. Lakini sasa bado nambari 6 haijulikani atakuwa ni nani. Kila mmoja na hasa mashabiki wa Young African wanahitaji kujua nambari 6 atakuwa ni nani. Sasa wakaemka wakula. Hata Ali Shabani Kamwe, mwanahabari wa klabu ya Young African, amesema wananchi, yani Young African, wakaemka wakula. Wiki hii ni wiki ya mambo mazuri. Kwanza atataja siku, wiki ya wananchi day, wiki ya wananchi, wiki ya wananchi day, Yanga Day ataenda kuitaja itakuwa ni wiki ipi, lakini pia ataenda kutaja siku ambao ataenda kuwatambulisha wachezaji ambao wameweza kusajiliwa, na hii ni baada ya uzinduzi wa jezi mpya ambazo zitaenda kuzinduliwa. Baada ya hapo ya uzinduzi wa jezi ndipo ataanza kuweka mambo bayana. Sasa kila kitu kitaenda kuwekwa wazi. Ali Shabani Kamwe aliweza kuzungumza hayo tarehe 3 mwezi wa 7 mwaka 2023 katika mkutano wa Young African dhidi ya wananchi wa habari, dhidi ya waandishi wa habari. Mkutano huo ndo Ali Shabani Kamwe, mwanahabari wa klabu ya Young African, aliweza kuongea hayo. Nikukumbushe tu kwamba hii ni Sam Media Online TV. Kama hujaweza kusubscribe, nikusihi tu endelea kusubscribe, kulike, kucomment na kushare mbalimbali, maana support yako ni ya muhimu sana kwetu. Na pia unaweza ukatuma comment yako kuhusiana na mchezaji huyo ambayo Yanga wameweza kumsajili, nasi tutakujibu kupitia comment yako. Na hii ni Sam Media Online TV.